Serikali kupitia Wizara ya Sanaa Tamaduni kwa waziri wetu Paul Makonda pamoja na wasaidizi wake wakisimama vizuri kwenye hii tasnia ina pesa sana, afu vijana watajiri vijana wengi. Imagine mimi mwenyewe niko hapa, kuna vijana nimeajiri kwa kipato kidogo tu, kuna vijana nimeajiri, lakini sasa watupunguzie kodi, zitakuwa nyingi, zitatuchosha.
Kwenye nani yako wewe, una kampuni tunaweza kusema kwa sasa hivi eti?
Sijafungua kampuni bado, ila
Umeajiri watu wangapi?
wapo, siwezi kutaja idadi, wapo kwa sababu mtu anayenishuti, mtu wa nini, mtu anayenieditia, si umeelewa? Wengi wengine wanaigiza pale, sijui nini, wengi kwenye timu yangu mimi we are almost more than 10 people, lakini sio wote nawalipa. Umeelewa? Lakini nawalipa kwa njia tofauti, sio kwamba ni lazima iwe kila yeye. Wapo ambao kila mwezi lazima, lakini wapo ambao tunaita kama day worker fulani. Kwa hiyo serikali ituangalie katika hili, itupunguzie gharama za hizi. Kwa mfano unatakiwa ulipe TRA, unatakiwa ujisajili ile 50,000, unatakiwa uende bodi ya filamu ujisajili 30,000, unatakiwa kila hela inaposhuka hizo YouTube au Facebook kuna hela inakatwa, si umeelewa vizuri? Lakini sisi tunapoenda kushoot ile content tunaita wasanii location. Sometimes yule msanii haumlipi ila nauli zile chakula. Kwa hiyo ukija kucalculate kwa mwezi unajikuta hamna kitu umepata. Kwa hiyo taifa likitulia vizuri likaangalia kwamba sisi bado tunajitafuta, lakini pia wasiegemee katika zile mbwembwe za content creator kwamba mimi nina hela, nina hela. Bro, content creator ndo tunajitafuta kuwa na hela, lakini hakuna content creator mwenye hela. Sio, umeelewa vizuri? Huwezi kusimama hapa una milioni 30, una milioni 50, then ukasimama kwa wanaume ukasema una hela. Sio, unaelewa vizuri? Yaani simama kwa wanaume una hela, tunaongelea sasa una milioni 300, 500 somehow. Lakini hii swala la kusimama unajitapa na sijui mimi na hela, mimi na hela, unaiambia serikali iamini, afu kumbe kuna wengine unawaumiza kwa kutafuta followers, afu kipindi hicho hata wewe mwenyewe bado una hela. Tunaangalia maybe gari unaoendesha haifiki milioni 50, una hela bado umepanga, tukifuatilia kuna sehemu unajenga, sawa. Una hela bado endorsement zako haziwezi kukuingizia hata milioni 30 au 40 kwa mwezi. Una hela, mitandao yako ya kijamii haina uwezo wa kukuingizia hata milioni 50 kwa mwezi. Wakati huo tukiangalia Nigeria, mfano yule streamer anaitwa sijui nani, kanunua internet ya milioni 80 na hajawahi kusimama akasema nina hela. Sio, unanipata point yangu? Kuna kina Kai Cenat, ma streamers wa Marekani wanapiga hela. Sasa sisi serikali yetu, kuliko sisi content creator kusimama na kiki za nina hela na hela, basi tuionyeshe serikali yetu kwamba kweli huku kuna hela, sawa, lakini tunaomba mtusapoti ili hela ifanyeje, iingie, ndo mkate kodi, kwa sababu kodi haiepukiki. Mfano Rwanda, rais wao wa Rwanda amesimama, nadhani ametetea mtandao gani, TikTok inaanza kwenda kulipa Rwanda. Kwa hiyo hii mitandao ya kijamii serikali ikisimama nao vizuri, kodi zipo nyingi, hao ma content creator ndio watasimama, watasema tuna hela, ila kwa sasa hivi tuna njaa, ila tunatafuta kusema hela ili tupate followers.
Sawa. Kwenye tasnia yenu umaarufu ni mwingi, sio?
Yeah.
Kuna muda umaarufu unakuwa ni mateso kwenu? Binafsi yako kwanza.
Mimi umaarufu sio mateso, kwa sababu mimi siishi maisha ya mtu, sijui umenielewa vizuri. Kutaka zile show off sana mimi sina, ila mimi nafanya kazi sana. Kwa hiyo sometimes na reduce cost. Umaarufu gharama zake zinakuja pale unapokuwa unatoka unaenda sehemu hivi, ile show off zile zinakuwa gharama kubwa, sio, umenielewa hivyo?
Umewahi najua kuna kwenye hizi kazi ambazo zote tunazifanya hakuna kitu ambacho kimewahi kuwa na faida pekee kikakosa hasara. Moja kati ya hasara ambazo umezizungumza au tunaweza kusema changamoto ni pamoja na gharama ambazo za makato hapa na pale. Kuna namna fulani umewahi kukumbana na changamoto, kuna muda ukaanza kufikiria hadi kujuta au ukahisi kurudi nyuma kidogo?
Hapana, yaani mimi nahisi kitakachonikatisha tamaa pekee ni kifo. Yaani mimi huwa sijuti kwa sababu njia naichagua Nakuwa ninaelewa kabisa katika njia yoyote ya utafutaji wa fedha ina changamoto. Unaweza ukasema sanaa ina changamoto, nitoke niende kwenye kilimo, ukalima mazao yakaungua na jua au mvua ikanyesha yakaenda na maji. Hiyo pia nayo ni changamoto ambayo mkulima anakutana nayo. Kwa hiyo hata sisi content creators, zile changamoto ni kama tu mkulima au mfanyabiashara anazokutana nazo, si umeelewa? Kwa hiyo haziwezi kunikatisha mimi hata siku moja tamaa kwamba eti ni give up. Afu na give up kwa kazi ambayo nimeifanya zaidi ya miaka 10. Sawa? Nikaanzishe kazi nyingine. Maana yake tena na miaka 10 mingine ya kustep mpaka kufika katika kipato nilichofika leo. Si nishazeeka?
Tushakubadilisha na jina.
Ya, mshanikosa kabisa.
Sawa, Abdul Hussein ni yupi au headmaster? Ni yupi hasa kwenye maisha halisi nje ya comedy?
Mimi ni mtu fulani hivi ambaye I don't care. Unaelewa, mtu ambaye ajali, yani I don't care, yani wewe unasema nini mimi sijali. Wewe unafanyaje mimi sijali. Mimi ninachoangalia, je, kazi yangu inaenda? Yes. Simkwazi mtu kwenye jamii katika kazi zangu? Ndio. Mtaani kwangu napokaa wananichukulia positive au negative. Hivyo ndio vitu ninavyoangalia. Sawa? Vingine mimi I don't care.
Kwa maisha mengine ni kawaida.
Kawaida kabisa, ni kawaida, ni kama vile uje uniambie eti nitakuua, mimi najua nitakujaga kufa. Kwa hiyo huwezi kuja kunishtua kwamba utaniua. I don't care kabisa yani.
Sawa, kitu gani hasa ambacho kinakuvutia kutembelea kwenye jiji la Mwanza? Maana nakuona mara nyingi sana unakuja Mwanza. Kitu gani kinakuvutia sana licha ya kwamba umewahi kuishi ndio, kitu gani kinakuvutia ukisikia Mwanza?
Bodaboda na vivutio vya utalii.
Kwa nini boda boda?
Si mimi nilikuwa bodaboda.
Oh.
Yes, nilikuwa bodaboda, that's why mimi nikitua hapa Mwanza mara nyingi sana, hata kama kuna gari za washikaji wangu, mimi mara nyingi sana nitapanda boda. Kwa sababu mimi naamini kiasi ninachompa yule mwanangu, hata mimi niliwahi kupewa na mtu fulani. That's why kikanisukuma mpaka kufika hapa. Kwa hiyo nakuwa proud sana.
Bodaboda ni jamii yenye ushirikiano sana, inaaminika hivyo.
Yes, ni jamii yenye ushirikiano, na ukiangalia kwenye caption zangu mimi huwa nahamasisha bodaboda ni usafiri salama, vaa helmet. Yaani najaribu kuiambia jamii msiwachukulie bodaboda kama wahuni, majambazi, wezi. Kila kazi ina wahuni, ina majambazi, ina wachawi, ina wanaosali. Kwa hiyo hii cycle ya bodaboda wasiichukulie kama ndio imebeba uchafu wote. Tukienda serikalini unaweza kukuta mle kwenye wizara fulani kuna majambazi wamo mle, si umeelewa? Ukitoka hata ukienda hospitali madaktari kuna majambazi. Sawa, lakini wao hawaonekani, ila kwa kuwa bodaboda ni shunting sana, wanazunguka sana, basi watu wanawachukulia hivyo. Bodaboda ni kazi, na mimi nasema kila siku hakuna mtu namchukia duniani kama anayemdharau bodaboda, kwa sababu analisha familia yake, anaendesha maisha yake, kama kuna matatizo anayasimamia. Lakini hawa wanaodharau bodaboda wanautumia huo usafiri.
Sasa hem zungumza sasa na fans wako ambao wanapenda kukufuatilia, lakini pia baada ya hapa sasa watarajie nini? Kwa sisi tumepata nafasi ya kukutana na wewe hapa, watarajie nini hasa kupitia Faza Pilato ambao unaendelea kuifanya wewe, au utarajie kuona tena unakuja na kitu kingine kipya?
Kikitokea mtakiona, ila kwa sasa tuna run na Faza Pilato na content zingine ambazo kuna Faza Pilato, kuna Woman, kuna No One Like Mama, zote sasa hivi na run nazo at the same time. Kwa hiyo mi naomba tu mashabiki zangu wazidi kunisapoti, makampuni endorsement zije bila kuchoka kama zilizopo na ziongezeke na zingine, lakini viongozi wazidi kusapoti. Naona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, sapoti yake ni kubwa sana kwangu, kubwa sana, simeelewa vizuri, kubwa sana. Nadhani uliona hata last time kwenye event ya Pamba nilikuwepo, ilikuwa ni nguvu ya mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya ya Nyamagana mama yetu Amina Kilagi, pamoja na timu ya Pamba. Umeona? Kwa hiyo unaona nguvu ya viongozi na viongozi wengine wote wanaonisupport. Mungu awabariki sana. Na kazi yangu jamani, waichukulie kama darasa, wasichukulie kama kazi ya kupita. Kuna time kama mzazi atakuwa mbali na mwanae, basi a download tu ile clip yangu amwachie mtoto wake, itamlea. Yeah.
Sawa, tumalize hivi huku kwenye soka sasa. Pamba najua lazima utasema ni timu yako ya kwanza. Huku juu huku kwenye Simba na Yanga, wewe timu yako hasa ni ipi?
Mimi Manchester United.
Simba na Yanga.
Mi Manchester United.
Simba na Yanga. Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Mimi ukiniona Simba au Yanga nimeenda kutafuta hela.
Kwa nini Manchester United?
Ni timu ambayo tulivyoanza kukua hivi nikajikuta naipenda. Kwa hiyo ifungwe ifunge naipenda.
Bana, shukrani sana. Karibu tena Mwanza.
Shukrani sana.
Poa poa.